Yes. Shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Mungu ni mwema. Nafasi nyingine tena ya kukaa uweponi. Na leo tunaendelea na somo letu juu ya mambo ya kuzingatia unapoomba rehema. Sasa tuliona jambo la kwanza ni ujue kusudi. Nafikiri tulipokuwa Dodoma tuliendelea na hili somo tukasema ni muhimu sana ukalijua kusudi ambalo Mungu amekuitia. Nilipokuwa njiani nilisikia sauti ikiniambia acha kulaumu, omba rehema. Maana kuna watu wengine wako nje ya kusudi la Mungu, au Mungu anakupitisha mahali fulani hata kama ni pagumu, lakini analo kusudi lake. Sasa unapoomba rehema ndio mahali Mungu anakufunulia kusudi la Mungu, kusudi lake, kwamba unapita hapo mahali kwa sababu gani. Tumemuona pale Paulo alipokuwa ameomba mara tatu, lakini anaona mjumbe wa shetani anaendelea kumtesa. Mpaka Mungu alipomwambia ulipo dhaifu ndipo ulipo na nguvu. Yaani ninataka kukupa nguvu kupitia huu udhaifu unaopitia. Kuna mafunuo ninakupa kupitia hii changamoto. Kwa hiyo kuna wakati unapitishwa mahali pagumu, kumbe Mungu anakusudi. Sasa unapokuwa katika maombi ya rehema, Mungu anafunua. Baada ya kulaumu, kwa nini mimi Mungu hivi na hivi, kwa nini hivi na hivi. Manunguniko yanasababisha Mungu anakata msaada wake kwako. Aliwarudishia mateso tena wana wa Israeli walipokaribia kabisa Kanaani. Baraka wanaziona zile, mji ndio ule, na wametumwa wapelelezi, nendeni mkapeleleze, na wakaona. Sasa wameona ile miujiza, matunda yalivyo kule, wanasema hatuendi, kuna mijitu mikubwa. Mungu akakasirika, akasema rudi jangwani mkafie huko kama mlivyosema. Kwa hiyo maneno waliojitamkia yakawapata. Na pia tukaona ya kwamba tubu na kuungama au tubu na kuacha ni mambo ya kuzingatia. Kwenye maombi ya rehema ni mahali ambapo tunatubu na kubadilisha njia zetu. Kama anavyosema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, wakiacha njia zao mbaya, nitaiponya nchi yao. Unataka uponyaji, ujue kwamba kwenye rehema ni mahali pa toba. Alafu pia leo kuna kipengele kingine kinasema ujue faida za rehema. Unajua usipojua faida ya kitu itakuchosha haraka. Wengine unakuta nimeomba rehema mpaka nimechoka. Sasa hujui faida ya rehema. Sasa hii kipengele tutaenda nacho kwa muda kidogo. Kwa hiyo kichwa cha somo leo ni rehema inatupa haki yetu. Maombi yoyote yale tunaomba haki yetu. Sasa rehema inatupa haki yetu. Tunaposema haki yetu, tuna maana ya kwamba haki ni faida ya kitu ulichokifanyia kazi. Yaani faida yako ni nini? Au Mungu si amekuleta hapa duniani, alitaka ufanye nini? Haki zako ni zipi? Wengine haki zao zilichukuliwa tangu wako tumboni. Wengine haki zao zimeuzwa. Yaani unazaliwa tayari wewe uko kwenye mikono ya adui. Sasa rehema kazi yake ni kurudisha haki zetu. Unaona? Kwa hiyo maombi ni kama vile unadai haki. Lakini hebu tujiangalie, tukoje? Umezaliwa, Biblia inasema ukoje? Yeah? Warumi 3:23.
Mungu alipoiangalia dunia. Warumi 3:23. Yaani yeyote aliyezaliwa ana nini? Hebu soma.
Warumi 3:23 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
Wote. Ehe.
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Unaona? Tunahesabiwa haki katika neema yake kwa njia ya ukombozi. Ndio maana tunaposema ukombozi, maana yake kurudishiwa haki zako. Tunapofanya huduma ya deliverance ni kwa ajili ya haki zako ni zipi ambazo bado zimeshikiliwa, zirudishwe kwenye maisha yako. Wengi haki zao zimeshikiliwa na adui. Na ana uhalali wa kuendelea kuzishika. Sasa soma tena Galatia 2:16. Kwa hiyo tumeona wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Galatia 2:16.
Galatia 2:16 anasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Unaona? Hapo tunaambiwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Matendo ya sheria ni yapi? Ni yapi? Yeah?
Kuishi kwenye, yani sheria ni sasa unaishi katika sheria labda ya mtu, labda unaishi yani tuseme kama hapa nilipo naishi katika sheria za mtumishi Asajile. Yani si kanuni zilizowekwa.
Kanuni zilizowekwa. Sasa kanuni za Mungu. Sasa huhesabiwi haki kwa sababu ya umefanya sheria zote. Ina maana kwamba kila mwanadamu kwa siku nzima lazima kuna mahali utakosea tu sheria za Mungu. Si zile amri 10. Ni lazima tutakosea. Sasa kama tungekuwa tunapewa haki zetu kutokana na sheria, tumefeli. Sasa haki tunaipataje?
Kuishi katika mapenzi ya kumpendeza Mungu. Ndio hiyo kuomba toba na rehema. Maanake kila siku kama ulivyosema, lazima kila siku lazima tunakosea.
Kuna mahali tu utakosea.
Sasa kama nitakosea, inabidi niishi katika kila siku mimi niingie kwenye toba na rehema.
Sasa ndio maana nimesema rehema inakupa haki yako. Ndio maana anasema rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Sasa wengi huwa wana maombi ya kiburi. Anaangalia vitu alivyovifanya. Yaani, kuna sehemu Yesu aliwaambia fanyeni kama watumwa, mkishamaliza kufanya sema mi ni mtumwa nisiye na faida.
Sina faida.
Sasa hebu tumwangalie Yesu mwenyewe aliwaangalia jamaa wawili wakipiga faya. Walikuwa wanaomba. Luka 18. Luka 18:9. Anasema akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Unaona, wewe unajiona ndio ni haki yako, ni haki yako hiyo hivi na hivi. Sasa watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, moyoni mwake. Unajua Mungu anaangalia moyo. Hata usipotoa sauti, lakini ndani ya moyo wako unajionaje? Yule Farisayo akasimama akiomba hivi, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine wanyang'anyi. Kuna kosa kwenye hilo ombi? Kuna kosa gani?
Kimwili hamna kosa.
Nakushukuru. Nakushukuru. Ni kweli si kama wengine wanyang'anyi, au mimi sifanyi ukahaba kama wengine. Unaona? Akaendelea, wadhalimu, wazinzi, Wala kama huyu mtoza ushuru.
Kosa liko hapo.
Na usifikiri watu hawasemi hivi, labda usemi tu waziwazi. Wengi unakuta, ona mimi nimejitahidi nafanya hivi, unakuta mwenzako ndio kapata gari hapo hivi. Unakuta mwenzako ndio ana maisha ya raha. Yaani wewe kila siku mguu kanisani, lakini umepigika moyoni, unawaza vipi? Siku na saa unaona Mungu, hivi kweli mimi nimejitahidi? Yaani kuna kahali kama nunguniko. Na Mungu kitu ambacho tunatakiwa tujue, anaangalia moyo, kile kinachoongelewa moyoni, na kwenye moyo ndio kuna haki. Haki tunaipata moyoni, sio kwa kutamka. Warumi ngapi ile? Anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kile unachokiamini ndani ya moyo wako ndio kinakupa haki. Kwa hiyo uwe makini sana, moyo wako usiruhusu matakataka. Unaona? Kwa hiyo haki, hapa tunazungumza kwamba maombi ya rehema yanatupa haki. Unaona? Anasema sasa huyu anapiga maombi haya, mimi nafunga. Unaona? Mara mbili kwa juma. Kwa hiyo kufunga si kwamba kutakupa haki. Kwamba si umewahi sikia mtu anasema nimefunga siku 7. Unaona? Sasa hicho sio kilichosababisha upate hicho ulichopata. Sio mbaya kufunga. Yeah? Anasema hutoa zaka katika mapato yangu yote. Kutoa zaka sio kitu kinachokupa haki. Mbona kuna watu hawatoi zaka lakini sio vibaya kutoa zaka. Ni muhimu, ni kanuni ya Mungu. Lakini hiki kisikufanye uende mbele za Mungu ukimwambia ya kwamba sijapata haki kwa nini wakati nimefanya hiki na hiki. Sasa lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Haya ndiyo maombi. Kwa kifupi tunaweza tukaita maombi ya rehema. Maombi yanayokufanya ujiangalie wewe ukoje mbele za Mungu. Ujikague siku zote. Nilipogundua siri hii, kila asubuhi ninapoamka, Mungu ni rehemu. Nawaza hivi hili jambo litatokaje? Sasa Mungu tu unirehemu. Yaani na nikisema tu hili neno ni rehemu, utakuta lile tatizo ni kama linayeyuka. Maana ukianza kufikiria kwa nguvu zako kwamba ninaweza nikatoboa. Rehema ni Mungu ni fadhili. Mungu, sina pesa ya kutosha, lakini upo wewe Mungu umejaa ufadhili. Rehema lugha yake nyingine ni ufadhili, au ninahitaji huruma zako. Kwa mimi mwenyewe siwezi. Kuliko ile kujiona hapa nitapiga namna hii, nitazungusha namna hii, nitafanya.
Mtumishi, na swali hapo. Je, nikaacha kuomba rehema, labda kuna tatizo limenizidi. Sijaomba rehema lakini nikamshukuru Mungu tu. Pia na yenyewe sinafaa. Yaani nikawa namshukuru tu. Nakushukuru kwa sababu hichi kitu utanipa au hivyo, naomba tu kwa kumshukuru. Je, pia inafaa?
Tumemwona hapa Farisayo sasa, nashukuru kwamba siko kama. Kuna shukurani, sijui tuziiteje, ni kama ni za kujivuna kwamba mimi niko top, lakini shukurani iko ndani ya rehema. Anayenishukuru ndiye anayenitukuza. Unamshukuru Mungu sio kwamba wewe umefanya, unashukuru Mungu kwa sababu amefanya. Sasa ukiona wewe shukurani anasema nashukuru Mungu mimi sio kama, ina maana nimefanya bidii, nimeacha uzinzi, nimeacha hiki, nimefanya bidii. Anapojihusisha kwamba yeye ndio amefanya, unaona. Lakini unapomshukuru Mungu kwamba Mungu ni wewe umeniwezesha, hata leo hii ninaamka ni kwa uwezo wako.
Mtumishi, nina swali hapo.
Yeah.
Hivi sio unaitubia dhambi unayoisikia? Yaani kwa mfano nimesema uongo, Ninausikia uongo unanishutumu ndani ya nafsi, au nimefanya wizi, ninasikia ile hukumu ndani ya nafsi, ndio ninaenda, Bwana unirehemu kwa sababu 1, 2, 3.
Yeah. Na ndio maana kuna saa huwezi kujua makosa yako. Ndio maana kwenye maombi ya rehema pale Daudi wakati anaomba kwenye ile Zaburi ya 51 anasema nimelijua kosa langu. Unajua Daudi amefanya yote yale, bado hakuona uzito, ili mradi ameshafukia fukia, watu wamemuelewa. Lakini alipoingia kwenye maombi ya rehema, sawa, hasa baada ya kupata ule ufunuo, maombi ya rehema yanaanza kukufunulia vitu vingine ulikuwa unaona ni uko sawa, lakini kumbe umefungwa. Unajua watu wapo anaitetea dhambi yake, na hata ukimkosoa anajiona yeye bado yuko okay. Hata kama mmeniambia sawa mmeshinda, lakini huku moyoni anasema wananionea tu. Unajua hiyo hiyo? Unamuona kabisa amekosea, lakini ndani ya moyo anaona wananionea tu. Hawezi akatembea aanze kusema Mungu ni kweli pale nimejibu vibaya. Mungu ni kweli hizi hasira zinanipeleka wapi? Hiyo kitu hana. Ni kwa nini? Sasa unapoanza kujipeleka wewe mwenyewe ndio unaanza kuona Mungu anaanza kukufunulia. Nilisema ile siku ya msiba, yule dada alipofariki, mimi nilijiona nina haki, lakini ndani nikasikia omba rehema kwa ajili ya msiba. Nikasema jamani, tupige magoti tuombe rehema. Tukaanza kuomba rehema. Wacha. Yaani niliona Roho Mtakatifu anaanza kuniletea clip majukumu ambayo mimi nilitakiwa nifanye sijafanya. Sisi mara nyingi tunaangalia kosa kwa mtu mwingine, alafu sisi tunajisahau. Kumbe na wewe kuna sehemu umekosea. Sawa, yule kafanya hiki na hiki, lakini wewe ulitakiwa ufanye nini na ukafanya nini? Nikaambiwa kabisa ndani, huyu si ni mtoto wako. Kuna wakati wote ulimfuatilia, ulijaribu kutafuta namna ya kutengeneza mambo, kuna jukumu. Nikajikuta hoja zinazo nilisikia machozi kweli kuanza kulia. Unaona? Sasa unapoingia kwenye rehema sio lazima ujue kwamba ni. Nimekwambia kuna mambo mengine yalifanyika na mababu. Kuna watu unaona wanakusingizia tu kwamba we ni mzinzi. Na yaani ukijikagua hujawahi fanya kitu kama hicho, hujakifanya. Mwingine kabisa anakuja anasema nimeota fulani, nimeoteshwa fulani. Unajua usianze kukataa tu na kulaumu. Rudi kwenye rehema. Mwambie Mungu, kwa nini wanasema mimi ni mzinzi? Inawezekana kuna vichembe-chembe vya uzinzi watu wanaviona kwenye ulimwengu wa roho. Ni rehema. Yaani ukijifunza hiyo siri, mtu akuletee tuhuma na hujafanya, ingia kwenye rehema. Jiombee rehema wewe, muombee rehema na aliyesema. Utaona majibu yake. Mungu, hujawahi ota. Dada mmoja akaniambia, yani anajikuta yeye ni msagaji, yeye ni shoga kwenye ndoto yuko, lakini mtumishi, hivyo vitu sijawahi vigusa hata. Lakini mambo anayofanyiwa kwenye ndoto, kumbe ni unaitwa uovu, viliwahi fanyika huko nyuma, au mazingira unaokaa vinafanyika, vimekuchafua wewe. Uone Isaya anavyosema, nakaa katikati ya watu wachafu na midomo yangu imechafuka. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anaendelea na Injili, lakini Mungu alipojifunua kwake akajiona hafai hata kutumwa na Mungu kokote. Kwa hiyo rehema inatufunulia mambo ya ajabu sana. Unaona? Sio kwamba uwe umefanya hilo kosa. Unaona? Unapoomba rehema unaanza kufunuliwa vitu vinavyosababisha haki yako izuiliwe. Ndio maana tusiwe wepesi tukupambana kushambulia.
Sasa mtumishi, hapo na swali kwamba hapo umesema kwamba nikutolea mfano ambao ulisema kwamba Ulikuwa unatakiwa utengeneze ama ulete mapatano kati ya mtu yule na wewe, lakini hukufanya hivyo.
Yeah.
Swali langu ni kwamba hivi, kwa mfano mtu najua kabisa alinikosea, hicho kitu nakijua kwamba alinikosea, lakini sasa sikupata ule muda wa kutengeneza naye, na mimi nataka amani, lakini japokuwa alinikosea sijaweka ile kinyongo, mimi nataka amani, lakini unakuta sasa yule mtu kadri unavyotaka wewe amani kwake, unakuta ndo labda kama ndo kukuchafua, anazidi kukuchafua sana.
Yeah.
Sasa mimi ili nipate ile amani kwa Mungu, niingie tu kwenye toba na rehema kuomba binafsi au mpaka nimfuate nikatengeneze naye?
Kitu cha msingi sio lazima umwendee mtu mkaongee. Unakumbuka nilichokifanya Dodoma? Niliposema patana na mshtaki wako. Ukipeleka sadaka, ukikumbuka una neno na mtu, iache sadaka madhabahuni, nenda katengeneze na. Niliwaambiaje wale watu? Nikasema iache hapa sadaka alafu nenda nyumbani. Niliwaambia kwenye mkutano, watu wakabaki kunishangaa. Nianza, huo mwili wako ni sadaka, sawa, lakini roho yako, nafsi yako inaweza ikaenda imsamee yule mtu. Sio natoa sadaka huku ndani ya moyo wangu nina chuki na mtu. Unajua maamuzi ya kumsamee au kuto kumsamee unayo hapa hapa, sio mpaka mkutane naye. Unaona? Sasa tunachokizungumzia hapa, ondoa ile hali ya kuendelea kumshtaki. Iko siku atakuja hapa kwa magoti, wewe ngoja. Sasa ile ndani ni sauti ya Abili, nataka kisasi, nataka kisasi. Futa hiyo sauti, haikusaidii. Kwamba nataka siku moja hivi. Jana nilikuwa na kijana mmoja akasema, nilikuwa ana maombi yake na Mungu, naomba kisasi chako kionekane kwa sio kazi yako hiyo. Hiyo mwachie Mungu. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Sasa wewe mwenyewe hapo na arabi za kutosha. Kama ni visasi tuanzie kwako. Kuna watu wanalia kwa sababu yako. Kuna watu wanalia kwa sababu wewe ulifanya kitu fulani. Unaweza usikumbuke saa hii. Lakini Mungu akiamua ashughulike na visasi anaanza kwako kwanza. Sasa si heri uombe rehema ili akianza kushughulikia rehema akuanze wewe. Maana anasema heri wenye rehema maana watapata rehema. Heri ole wenye kisasi maana visasi vitaanza kwao. Anakuanza wewe. Anasema walipenda kulaani, laana zikawapata wewe mwenyewe. Unapopenda kulaani tu, kulaani. Yaani kuna watu wana maombi ya laana mpaka unachanganyikiwa. Sasa kwa sababu umependa kulaani, Mungu huwa anaanza kwako wewe mwenyewe. Si ndio hizo Yesu aliwafanyia yule kahaba waliomnyanyulia mawe. Sasa naanza na nyinyi kwanza, check up. Mkimaliza tupige huyu. Kwani kuna mtu alibaki? Sasa ni vizuri. Unaona? Sasa ndio hapo unaona Yesu comment anaitoa mwishoni. Nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Unaona? Ajidhilie. Sasa kuomba rehema mbele za Mungu ni kujinyenyekeza kwake. Mungu atakuinua. Unaona? Mungu atakuinua. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya rehema inakupa haki. Hivi Wagalatia 2:16 tumeisoma? Wagalatia 2:16. Tunapozungumzia juu ya haki.
Galatia 2:16 nasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Matendo ya sheria. Ndio hivi tumeona huyu Farisayo alikuwa anavieleza. Nafunga mara 7. Ndio kanuni zimewekwa pale kanisani. Sijui dini yako ina sheria gani. Unaweza mpaka ukapongezwa umetimiza yote. Usije ukafikiri una haki.
Kwa sababu umetimiza yale yaliyofanyika pale.
Nasema bali kwa imani ya Kristo Yesu,
Sio kwa matendo ya sheria, lakini kwa imani ya Kristo.
ya sheria, kwa imani ya Kristo Yesu.
Imani inakujaje? Kwa kusikia. Penda kusikia Mungu anasema nini juu ya jambo fulani. Hicho ndio kitakupa haki. Mungu, tukio ndio hili, wewe unasemaje? Na sio alichokisema, anachokisema saa hiyo. Hiyo ndio inaitwa imani. Anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Sasa unaamini nini? Kile Mungu amesema. Mungu amesema wewe ni nani? Mungu amesema wewe unatakiwa kufanya nini? Ukiamini kile ambacho Mungu anaongea ndani yako, hata ungepita kwenye changamoto kiasi gani, wote wakudharau, wote wakukataa, lakini rudi kwa Mungu. Mungu, wewe unasemaje kwenye hili? Unasikia pointi ya Mungu. Weka msimamo kwenye hicho Mungu alichokisema. Usiweke msimamo kwenye kile ambacho watu wengine wanasema. Hapo unapata haki yako. Unaona? Kwa hiyo wengi hawapati haki kwa sababu ndani ya moyo wake haamini kile Mungu amesema. Na ndicho kilichowagharimu wana wa Israeli. Mungu amesema mnaenda Kanaani, wewe sasa tumeona majitu yamesimama, sisi tumejiona kama panzi. Amini Mungu alichokisema. Sasa Mungu huwa anatuongelesha vitu vingi, lakini sisi tunaangalia upepo. Anakuambia njoo, lakini hakikisha amekwambia njoo. Usijitumbukize tu kwenye maji ukaanza kutembea, utakunywa vikombe vya kutosha. Anasema ni wewe kama ni wewe niite. Sasa njoo, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, anasikia hey, anashtuka. Huu pepo wote kweli ni mimi natembea hivi? Ukianza kujihoji hayo maswali, na wengi unakuta nauliza mliingiaje? Nasema alikuwa anawaza sana juu ya hali anayopitia. Sasa badala ya kuwaza sana juu ya hiyo hali inayopitia, anza kutafakari Mungu alichokuambia, Mungu alichokusemesha. Na wengine waliwahi pewa na maandiko kabisa. Na Mungu, kama nimesahau ulivyosema, hebu nikumbushe. Nenda Kutoka 14:14.
Mwisho hapo kwenye kuwaza sana, kuna mtu anatamani kutoka kwenye hilo eneo, lakini wazo linamshikilia ambalo linamsababisha akae kwenye ule uwepo wa rehema.
Yeah.
Huyo mtu anasaidikaje? Yaani linakuja wazo ni la shetani, lakini linajing'ang'aniza kwenye kichwa.
Kwenye kichwa. Sasa lile ni ndio maana Biblia inasema katika Wakorintho wa pili ni 10:4. Anasema tukiangusha, ndio vita vyenyewe vya kiroho hivyo sasa. Shetani anakung'ang'anizia wazo na wewe unakomaa nalo. Tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo. Sio kwamba hutawaza, vitakuja, lakini ndio vinakuendekeza mpaka na machozi yanatoka, mpaka kabisa unajikuta umekosa na amani. Acha ujinga, unavidiriti saa hiyo hiyo. Kuja vitakuja tu, vinakuja kila kikiendelea, yani leo ndio utakwenda kuaibika. Yani unakuta kinaongezea point point, wewe sikia, unaona, na wewe unaanza kukiondoa, kukiangusha. Hivyo ndio vinaitwa vita vya kiroho. Vita vya kiroho sio napiga, vinaendelea huku kichwani. Kuna wazo linakuja, yani linakukandamiza na wewe unalipa. Unaona? Yeah. Hebu soma Isaya 41:26. Isaya 41:26.
Isaya 41:26 anasema, ni nani aliyehubiri habari tokea mwanzo tupate kuijua, na tokea zamani tupate kusema yeye ni mwenye haki? Naam, hapana hata mmoja aliyetujulisha. Naam, hapana hata mmoja aliyetuonyesha. Naam, hapana hata mmoja aliyesikia maneno yenu.
Unaona? Kwa hiyo kuna neno unalisikia. Tunasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo yanaweza mahubiri yakawa yanahubiriwa, kuna neno.
Likakugusa ukaona kabisa ni Mungu anasema na wewe. Ukiliamini hilo, na kuna sauti zile zinasikika. Penda kuisikiliza sauti ya Mungu. Unaona? Unapoisikiliza ndio haki zako nazipata. Ukisoma pia Mathayo 12:37 anasema hivi, anasema kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sawa. Kwa hiyo uwe makini na ulichokisema. Sasa ndio maana rehema zinahitajika sana. Umejiropokea maneno mangapi? Maneno mangapi umewahi jisemea? Hapa anasema kwa maneno yako utahesabiwa tiki na kwa maneno yako utapata hukumu. Umewahi jiropokea maneno mangapi ya kufuta baraka zako? Mimi siwezi kufanya hivi, mimi haiwezekani, mimi sifai. Hayo maneno yanatunzwa kwenye kumbukumbu. Sasa tunapoomba rehema, unakuta hata shetani kama alikuwa na kitu amekishikilia kinafutika chenyewe. Unaona? Napenda sana maombi aliyokuwa nayaomba Daniel. Danieli 9 kuanzia mstari wa 15. Kama hujui kuomba rehema, tafakari tu jinsi Daniel alivyokuwa anaomba.
Anasema, na sasa e Bwana Mungu wetu, uliyewatoa watu wako hawa katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, ukajipatia sifa, kama ilivyo leo, tumefanya dhambi, tumetenda uovu. E Bwana, sawasawa na haki yako yote.
Unaona? Hapa anasema tumefanya dhambi, tumetenda uovu. Dhambi na uovu kuna tofauti. Dhambi ni wewe mwenyewe, inakuhusu wewe, wewe mhusika.
Kisasi.
Uovu ulifanywa huko nyuma, au hilo eneo unalokaa labda waliwahi ua mtu hapo. Sasa mazingira tu yanakukataa. Unaona? E Bwana, sawasawa na haki yako yote na kusi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Maana Mungu ni wa haki. Kama unatakiwa kuchapwa viboko, ni viboko vinakuja. Sawa? Ndio haki yake jinsi ilivyo. Unaona? Sasa anasema kwa haki yako na kusi hasira yako na ghadhabu zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu. Labda unapita mahali pagumu sana. Mwambie Mungu, wewe najua una haki. Hiki kichapo ninachopitia nina uhalali kabisa, ni rehema. Unajua hayo maombi yanaugusa moyo wa Mungu sana. Na ukitaka kuhakikisha, fuatilia habari za Bartimayo. Wakati msafara mzima unamzonga Yesu, lakini aliisikia sauti ya mtu alikuwa anasema, mwana wa Daudi unirehemu. Lakini wale walikuwa wanasema, mimi nilikuwa kwanza, mimi ndio niko karibu naye, mimi ndio tumemzunguka hapa. Apokee kitu. Anasema zigeuzwe ghadhabu kuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Mpaka leo inalaumiwa tu. Yemeni, Irani, wanarusha tu. Sasa basi sasa, e Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazie uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. E Mungu wangu, tega sikio lako ukaisikie, fumbua macho yako utazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako, maana hatukutolei maombi. Sasa sikia, hii ndio pointi ya msingi. Hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, kwamba Mungu nimefunga, Mungu nimetoa, Mungu umeniona jinsi ambavyo ninatumika kwako. Sifanyi maombi kwa sababu hiyo, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. Hili Ninajua Mungu ana huruma sana. Yaani shida, kuna watu wanajihurumia kuliko Mungu. Yaani wanajiona ni kama Mungu anawaonea. Umewahi muona mtu anayejihurumia kuliko Mungu? Napita yote. Napitia yote. Yaani muone kwamba Mungu ana huruma. Kwamba Mungu hata kwenye hili pito najua utanichomoa kwa sababu ya huruma zako tu. Sawa, nimekosea. Na mwingine unakuta anajishtaki, anajiona kwamba hafai mbele za Mungu. Mwambie Mungu ni sawa, sikustahili haya mapito nayoyapitia, ni sawa, ni halali yangu kabisa, lakini rehema zako nataka zije kwenye maisha. Rehema zako zinitoe hapa. Unaona? Anamalizia, e Bwana usikie, e Bwana usamehe, e Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe, e Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Mmoja alikuwa anaomba rehema, tukaomba naye. Leo nikasikia mpigie simu. Pigia simu, nasikia naye anasema na mimi nilitaka kukupigia simu. Sasa anatakiwa kujifungua lakini amecheleweshwa. Akasema nimeota usiku nimevaa gauni fulani, alafu niko shule ya msingi, wenzangu wote wana uniform, mimi nimevaa hilo gauni, alafu niko na malapa naelekea chooni. Nikaamka nikasema wapi na wapi? Wakati naomba kaonekana kwamba kuna siku alimtembelea rafiki yake kwenda kumsalimia, na huyo rafiki yake alikuwa anaumwa tena, akamuombea na kumuombea, lakini akalala hapo hapo. Wakati analala akapewa gauni fulani avae, maana alikuja tu kumtembelea usiku, kaingia akavaa hilo gauni, akalala. Asubuhi kaacha gauni la watu akaondoka. Sasa huku anaota amevaa lile lile gauni. Sasa wakati nakemea, wakasema tumeachilia roho ya kumchelewesha. Siku ile alipovaa lile gauni, kuna roho iliingia kuhakikisha mambo yake yanachelewa. Unaona? Sasa rehema ndio zimeleta hii ndoto. Anajiona yuko kijijini. Kwa hiyo kila ndoto unayoiona rehema zinakufunulia. Kuna siku ulienda tena. Sasa wakati ananiambia anasema ni kweli, siku hiyo huyo dada ananipa gauni, nilisikia sauti ndani, nikamwambia acha. Lakini nikasema sasa nitalalaje sasa, sina nguo nyingine. Kuna kasauti kalikuonya, lakini ukacheki mazingira, ukakubaliana na mazingira. Sasa nani mwenye kosa? Si ni wewe. Hukumtii Roho Mtakatifu siku hiyo wakati anakuambia acha, kikakukupata cha kukupata. Sasa unapoomba rehema, Mungu anakukumbusha siku ile nilikwambia hiki na hiki, lakini hukuitii sauti yangu. Sasa ndio maana matatizo mengi tunayapata leo kwa sababu kuna mahali hukuisikia sauti. Lakini utakumbuka yote saa ngapi? Ingia tu kwenye rehema, vitu vianze kujidiriti vyenyewe. Unaona? Kwa hiyo moyo una matatizo mengi sana. Ndio maana nimeambia linda sana moyo wako kuliko vyote lindavyo. Na haki zinapatikana wapi? Moyoni. Kuna wengine wana mafundisho mabovu ndani ya mioyo yao. Unaona? Yamekaa huko ndani. Sasa hayo yanazuia kusudi la Mungu. Ndio maana Mungu anasema nipe moyo wako niushughulikie. Yaani labda kuna mafundisho ambayo hayafai moyoni mwako. Kuna mawazo ambayo si mazuri. Unapokuwa katika rehema, vinaanza kujifunua, vinaanza kujidiriti vyenyewe. Kwa hiyo unapoendelea, faida yake ni kwamba inakupa haki zako. Inakupa haki. Sasa rehema ina maana haki ni kwamba ulitakiwa kuhukumiwa, lakini kwa sababu umeomba rehema, basi zile hukumu zinaanza kujidiriti zenyewe, zinaanza kujiondoa zenyewe. Kwa hiyo mambo ya ndoto sio ya kuyapuuza kabisa, yanakuwa yamebeba ujumbe mzito.
Amen.
Au tu ukiona kuna mawazo yanaanza kuja kichwani, ni Wakati wako wa kuomba rehema. Unaona watu wanakusema vibaya. Kwa nini ninasema vibaya? Badala ya kusema kwa nini huyu kanisema hivi? Kwa nini huyu anifanyia hivi? Anza kuomba rehema. Unapita mahali pagumu. Kila mtu anakukataa. Kila mtu anakukataa. Badala ya kulaumu ile hali, mwambie Mungu ni rehema. Najua wewe una huruma nyingi. Unaniona maisha ninayopitia. Haya maisha sio ya kwangu. Nihurumie. Ninaomba rehema zako. Kama kuna chochote kinachosababisha nipite kwenye hali hii, ninaomba rehema zako. Kwa hiyo unavuta zile nini? Huruma za Mungu. Badala ya kung'ang'ania, kupambana na kujaribu kuelezea mamlaka ulionayo. Maana hiyo mamlaka imetolewa, shetani ana uhalali. Kuna hawezi kuvamia hivi hivi. Kama alishindwa kwa Ayubu kupenya kona yoyote mpaka aliporuhusiwa na Mungu. Kwa situation yoyote unayoipitia, hujisikii, unaona kabisa umeonewa, omba rehema. Lakini nyakati tulizonazo, hayo maombi yamefukiwa, yamefichwa. Watu wamefundishwa tu haki zao ni nini, mamlaka yao ni yapi, lakini hawajui kinachowapa mamlaka. Yule anayekupa mamlaka, inapatikanaje hiyo mamlaka? No. Ndio maana tumeambiwa vaa diria haki kifuani mwako. Ni silaha hiyo. Kifuani si ndio penye moyo? Yaani vaa diria haki. Na tumeambiwa hakuna mwenye haki hata mmoja. Tunaivaaje hiyo diria haki? Si ni kwa kuomba rehema?
Mtumishi, naomba kuuliza swali. Hivi kujuta na rehema, alafu rehema, au hapo tofauti ya kujuta na kuomba rehema? Maanake kama vile ambavyo tulimwona ni Yuda ndo alijinyonga. Si ndio?
Yeah.
Sasa Yuda aliomba kwanza jinsi vile alipomkosea Yesu, alipokuwa anafanya ile matendo yake, akatubu. Lakini kwa nini pale tuliona kwamba alienda kwenda kujinyonga? Sasa ni kwamba atafika mbinguni au hataenda mbinguni kwa sababu ya dhambi ya kujinyonga? Au pale alijuta tu hajaomba toba?
Ukisoma Toba, tuanzie Mithali 28:13. Mithali 28:13. 28:13. Ili upate rehema kuna process ambazo zipo. Anasemaje?
Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Unaona? Kwanza kuna mwingine anaficha dhambi. Anataka aonekane ni mzuri. Unaona? Anasema sasa kwenye maombi ya rehema ina maana unaanza kukiri vile vitu ambavyo unaviona kabisa hizi ni dhambi, sio kung'ang'ana kutaka kuonekana smart. Anasema aziungamae. Kuziungama ni kuconfess au unakiri. Sio lazima uende kwa mtu, wewe mwenyewe anza kusema lakini hapa nilikosea, lakini hapa nimechemka, hapa ukali nimezidisha, hapa kweli nimeongea kwa jaziba. Sio lazima umemwambia mtu, wewe mwenyewe unapokuwa peke yako ukitafakari, una aziungamae na kuziacha. Hii tabia hata ikitokea siku nyingine sita shout namna hiyo. Ikitokea siku nyingi hii hali Mungu tena unaanza kusema nataka iondoke ndani yangu, siipendi. Mbona nimekuwa na uchungu namna hiyo? Kitu kidogo tu lakini nimesikia uchungu mpaka mwili unatetemeka. Hii hali sio ya kwangu. Sasa hayo process unapozifanya hizo ndio rehema yenyewe. Sasa tukirudi kwa Yuda, yeye alijuta, nimeimwaga damu isiyo na hatia. Hakuomba rehema. Alilijua kosa lake, Unaona? Akang'ang'ana kutafuta suluhisho, akaamua ajihukumu mwenyewe. Na wengi wanaishi maisha ya kujihukumu baada ya kurudi kwa Yesu kwamba Yesu, Yuda angerudi kwa Yesu angesamea, lakini kamata kamba akajimaliza. Hiyo ni jehanamu moja kwa moja. Kwani nani? Petro sinaye alimwangalia Yesu akamkataa mara tatu, na Yesu ni kumsaliti vile vile. Hakuuliza wewe yule mnafahamu, wala simjui, sinilazimisha. Jogoo alipowika, Yesu anamwangalia naye anamwangalia, akalia. Unaona, yeye hakwenda kujinyonga, ila akaanza kukimbia akae mbali na Yesu. Lakini Yesu alimfuatilia. Je, bado unanipenda?
Lakini mtumishi, kwa nini Yesu alimfuatilia Petro lakini hakufuatilia kwa Yuda?
Hapo kwa Yuda.
Sababu alikuwa na uwezo.
Tunarudi, kuna somo nilikufundisha. Anasema nitamrehemu nimrehemuye. Yaani yeye anasema sasa, Paulo tena anauliza swali la kichochezi. Anasema sasa kwa nini bado analaumu? Ukisoma ile Warumi anasema nitamrehemu yeye ni mrehemu. Na ndio maana Yuda tangu mwanzo anasema nimewachagua 12 na mmoja wenu ni shetani. Unaona? Lakini sasa usije na wewe ukaanza unajiona kwamba mimi labda ndio shetani wa sina rehema. Ile tu kupata ufahamu wa kwamba kuna kuomba rehema ni neema hiyo. Unaona? Ni neema. Mshukuru Mungu tu kwamba mi basi ni kati ya watu waliorehemiwa. Unaona? Ni kati ya watu waliorehemiwa. Ili mradi tu nimepata ufahamu huu ya kwamba
Hilo neno ni Warumi 9:15.
anasemaje?
Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
Yeah. Kwa nini umempenda Esau? Umesema nimemkataa tangu viko tumboni. Yakobo na Esau vinapigana ngumi. Anasema huyu ndiye atakuwa mkubwa, lakini huyu hatakuwa hivyo. Sasa mwingine anaanza kujiuliza, wengine sasa mwingine anaanza kujisema sisi ndio tuliowekewa X. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Kwa hiyo kitu unachotakiwa wewe ni kuendelea kumsikiliza Mungu na kumtafuta Mungu. Kwa hiyo tumeona rehema inakuletea haki yako. Unapoendelea kuomba rehema, usije ukaangalia kwamba oh, mimi nimefanya hivi, oh, mimi na hiki na hiki, basi ndio ninastahili, au mimi sistahili. Lakini omba hizo rehema, omba hizo rehema, utashangaa haki zako zinaanza kuja, mambo yanaanza kubadilika, kwa sababu umevuta huruma ya Mungu. Ukisoma katika Waebrania anasema na tukikaribie kiti cha rehema tupate neema ya kutusaidia. Kiti cha neema tupate rehema, tuwe na neema. Hivi vitu vinaingilianaga kwenye maana ukipata rehema ndio unapata neema. Neema, tofauti ya rehema na neema. Rehema ni huruma ya Mungu, sawa, ya kukusaidia umekosea, sawa. Lakini neema huwezi kukifanya kitu alafu anakuwezesha. Hiyo ni neema. Yaani huwezi kukifanya, yeye anakuwezesha. Rehema, umekosea, unastahili kutandikwa viboko. Unaona? Kuna mahali ambapo umekosea, kuna mahali hujafanya kosa lolote, lakini kibinadamu huwezi. Unaona? Unaomba neema. Neema sasa ni nguvu ya Mungu inakusaidia kufanya kitu ambacho kibinadamu ulikuwa hukiwezi.
Mtumishi, hapo si ndio maana neema inatangulia, kwa sababu neema ina uwezesho. Ina maana huwezi kuomba rehema, yani huwezi omba rehema kwa akili zako.
Ila neema unaenda kwenye kiti cha neema kwanza ili uwezeshwe kuomba hiyo rehema.
Si ndio? Sasa kuokoka, tumeokolewa
Neema.
kwa neema. Sasa neema tayari unayo, lakini kuipata rehema unaiomba, si ndio? Ni Waebrania ngapi? Unaiomba ili tena hiyo neema sasa ikwe. Kuokoka ni neema, wala hukuwa mjanja sana mpaka ukajikuta umeokoka. Kuokoka ni neema, lakini ukishaokoka sasa ndio umepata fursa ya kupata zile rehema ambazo tayari zilishaachiliwa kupitia Yesu.
Waebrania 4:16
Ehe.
anasema, basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Ehe. Unapewa rehema alafu unapata neema. Neema sasa ndio inakusaidia waka. Ehe.
Mtumishi, naomba kuuliza, je, wale ambao hawajaokoka wenyewe hawana neema?
Wale?
Ambao hawajaokoka. Maana sisi tumeokoka kwa neema. Sasa na wale ambao hawajaokoka hawamjui Kristo, hawana neema, wanatembea bila neema.
Neema ya Mungu imefunuliwa kwa kila
Mtu.
aaminie. Unaona? Amen. Yaani ni sawa sawa na mvua imenyesha. Sawa. Kwa nini wengine hawapati mahindi? Kwa nini wengine si mvua imenyesha kila mahali? Lakini nakutegemea wewe umechukua hatua gani baada ya mvua kunyesha. Kwa hiyo watu wote wamepewa neema, imefunuliwa kwa ulimwengu
Kwa hapo ni kwa aliyeamini na asiyeamini.
wote, neema ipo kwa ajili yao, lakini anasema tuifanyie kazi hiyo neema.
Wote.
Sawa, mvua imenyesha, lima, panda mahindi, la sivyo sema mwaka huu na neema. Wewe msimu wa mvua ukiisha njaa itakukamata tu. Kwa sababu hujafanya nini? Hujachukua hatua. Unaona? Na kuna kipindi wanasema neema itakoma. Sasa huko utautafuta wokovu kwa nguvu zako.
Lakini mtumishi, hapo nina swali.
Yeah.
Kuna kipindi neema itakoma, alafu kitakuja kile kipindi cha dhiki kuu, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini ukiangalia hata hiyo tu kupata kuokoka kwa damu yako pia ni neema nyingine ambayo hatuioni, lakini hiyo pia ni neema, kwa sababu ingeweza kuwa baada ya neema kuondoka ni hukumu, lakini baada ya neema kuondoka watu wanapewa kuokoka kwa damu zao. Hiyo pia ni neema nyingine, lakini ile ya kwanza inakuwa imezuiliwa.
Yeah. Sasa hii ni kwamba Yesu amechukua nafasi ya kwetu. Hiyo nyingine wanasema ni kwa ajili ya Israeli kwanza, hasa hasa hii ya dhiki kuu ni kwa ajili ya Israeli, ndio inawaelekea wao.
Ni wewe unachukua nafasi. Dhiki kuu.
Sasa kitakachotokea ni Mungu mwenyewe. Ehe, amenaswa. Kwa hiyo ili upate haki. Okay, ngoja tumalizie kwa leo. Kipindi chetu kimeenda vizuri kabisa. Nitaomba rehema kwa ajili yako ili Mungu akupe neema ya kutoka kwenye matatizo unayoyapitia, akupe haki inayotokana na yeye mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa rehema zako Bwana. Nashangazwa na rehema zako Bwana, jinsi zilivyokuu kwenye maisha yetu. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja anayepita kwenye changamoto, hebu rehema zako zipite, aone mema uliomfanyia na ambayo unaendelea kumfanyia, asione changamoto anazozipitia, azione huruma zako, ya kwamba ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti asiogope mabaya, maana uko pamoja naye. Akumbuke rehema, akumbuke rehema kwamba huruma zako zipo kwa ajili yake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namtoa kila mmoja ambaye moyo wake umeinama Amekata tamaa. Jifunue kwake kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, kwa kuwa haki za watu zitakuja. Wengine sio kwa sababu ya elimu walizo nazo. Wengine wanatambia vyeti vyao kwamba nina cheti, kwa hiyo nastahili kupata kazi hii. Lakini ni rehema zako zinaweza kumweka mtu kwenye kiti ambacho hakustahili. Rehema zako Bwana zipite kwa wafanyabiashara, wafanyakazi. Rehema zako zipite kwenye familia zetu. Rehema zako zipite kwa watoto wetu. Rehema zako zipite kila mazingira magumu na tata ambayo hayaepukiki. Lakini rehema zako zitatuepusha na kila hila na mitego ya mwovu shetani. Anatutega kwa hila sana ili tujichanganye, achukue baraka zetu. Rehema zako zituvushe salama kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Ya ni kanisa la hewani, na kama unataka kutufuatilia kwa maombi zaidi, namba ya simu ni 0743 60 58 79. 0743 60 58 79. Pia kwa ajili ya sadaka zako ili kufanikisha ili neno liwafikie watu wote. Mungu akubariki sana. Ni mishonari wako Asajile Masika.